Hatima Yangu sehemu ya tatu. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima Yangu. Simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua, simulizi inayoelezea historia ya kweli ya maisha aliyopitia mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Tabu. Ni kipi ambacho kilimkumba katika maisha yake? Ni kipi ambacho Tabu anataka kutuelezea? Tuende naye sambamba mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Isaac pamoja na mke wake Tabu wameingia katika mgogoro mzito. Ni baada ya Tabu kwenda hospitali kupima kwa ajili ya kucheki afya ya kizazi chake, lakini majibu aliyopata ni kwamba yeye Tabu yuko vizuri, lakini dokta alimshauri Tabu kwamba ni vyema akampeleka mume wake hospitali ili waweze kupima wote kwa pamoja, na kama wote hawana tatizo basi wapewe ushauri ni namna gani ya kufanya ili waweze kupata mtoto. Lakini Tabu alipowasilisha wazo hili kwa mume wake, mume wake akalichukulia swala hili kwa upande mwingine, hivyo akamfokea sana Tabu. Basi Tabu anasema baada ya tukio hilo ilibidi niende nyumbani. Ilibidi niende nyumbani ili nikamshirikishe mama swala hili. Na nilipofika nyumbani nikamwambia mama kila kitu kilichotokea. Mama yangu moja kwa moja alichokisema, jamani, binadamu wabaya. Yaani wameona mtoto wangu ameolewa na tajiri, tayari wameshaenda kuchokonoa kizazi chake. Wamesha kuroga mwanangu. Yaani wamesha kuroga. Yaani binadamu hawataki upate mtoto na yule tajiri. Ndio maana wamekufanyia yote haya. Jamani, watu wakoje? Sasa sikiliza mtoto wangu. Yaani mimi kuna baba mmoja ambaye namfahamu, ni mtaalamu huyo wa tiba, huwezi amini. Yaani ukifika tu ndani ya hiyo miezi mitatu, si unasema mume wako amekupa miezi 6, yaani hiyo miezi 6 haifiki. Ndani ya miezi tu mitatu dagaa wewe huli. Nikamwambia mama, kwa nini moja kwa moja umewaza kwamba nimerogwa? Kwa nini usifikirie kwamba labda kaombewe labda? Kwa nini usifikirie kwamba labda niende kwa viongozi wa dini ili nikaombewe kwa ajili ya kutatua tatizo langu? Mama yangu akasema, wewe nawe viongozi wenyewe wa dini hao saizi wapo, walikuwepo zamani. Viongozi wa dini waaminifu ni wachache sana, na hata ukienda kwa viongozi wa dini hao hautofanikiwa kwa haraka. Wewe hutaki mtoto wako aje alisi zile mali za yule mbaba? Yaani ndio kwanza yule baba hana hata mtoto mmoja. Nikamwambia sawa mama, lakini mimi sidhani kama hili ni wazo bora. Mama akaniambia hili ndio wazo bora, kwa hiyo wewe jipange, siku nikikuita tu tunaenda huko kwa mganga. Wakati tunaendelea na muongezi, naye baba akaingia. Alipofika akakuta tuko katikati ya mazungumzo. Baba akasema, oh Tabu, sijategemea kukuona hapa. Vipi, kuna usalama huko? Mama akasema, usalama? Huo usalama utoke wapi? Yaani mtoto wako amerogwa. Yaani huwezi amini, tangu alipoolewa hatemi hata mate. Mume wake ameanza kumshtukia, anataka kumrudisha nyumbani. Babake akasema, unasemaje? Anataka kumrudisha nyumbani kivipi yani? Eti wewe, kwa nini hutaki kuzaa wewe na mume wako? Nikamwambia baba, nimeenda hospitali, nimeambiwa kwamba mimi sina tatizo lolote, lakini nimeambiwa kwamba na mume wangu pia aende hospitali kwa ajili ya kwenda kucheki afya yake. Baba akaniambia kwa ajili ya kwenda kucheki afya yake? Nikamwambia ndio hivyo baba. Ehe, ulipomwambia mume wenzako amesemaje? Nikamwambia amesema nimemdharau kwa sababu yeye hana matatizo hayo, na kama matatizo basi ninao mimi. Baba akasema yeye, matatizo unayo wewe. Wanaume matajiri wote wana uwezo wa kuzalisha, ila wewe ndio utakuwa umerogwa kama mamako anavyosema. Sasa sikiliza, mimi pia nina mtaalamu wangu ambaye nitakupeleka. Yule baba anajua dawa nyingi sana. Mama akasema, huyo mtaalamu wako sidhani kama ataweza hizo dawa. Mimi ngoja nimpeleke kwa mtaalamu wangu. Kama ikishindikana tutampeleka kwa huyo mtaalamu wako. Baba akasema sawa, haina shida. Kwa kuwa wote tunatafuta suluhu njema ya mtoto wetu, haina shida. Basi ikabidi niage pale nyumbani kwa sababu nilihisi tu na nyumbani pia wananichanganya. Na nilikuwa sina mtu mwingine wa kuweza kumuomba ushauri kwa ajili ya kuweza kunishauri kile ambacho najisikia katika moyo wangu. Ukweli ni kwamba nilikuwa napitia maumivu makali. Kwa Waswahili wanasema kwamba kilicho kizuri ni kizuri tu, ila kinachokistahili ni bora kuliko hicho kizuri. Yaani wazazi wangu wanataka kufosi mimi kuniingiza katika imani za kishirikina, eti nimerogwa ili nisije nikamzalia mwanaume huyo tajiri. Lakini mimi nilikuwa naamini ushauri wa daktari na vipimo vya daktari zaidi. Yaani nikawa najiuliza, upendo wangu wote niliowapenda wazazi wangu, lakini malipo ndo haya. Lakini pia na mwanaume ambaye alikuwa ananishauri mambo mengi pindi ambapo nilikuwa nikipitia changamoto, alikuwa ananifariji. Mwanaume huyu si mwingine ni Bernardo, naye tayari ameshapandikizwa chuki juu yangu. Wanasema kwamba siku zote mahali ulipopanda upendo mwingi Ni lazima tu utalipwa maumivu na dharau. Na inatakiwa kwamba mwisho wa siku nijifunze kukubali kwamba kuna watu hawataweza tena kuwa wako hata kama utawapenda kiasi gani. Ndivyo ambacho kilichonitokea. Inaniuma sana pale ambapo yule mtu ambaye anastahili kunifuta machozi ndiye anasababisha mimi nitokwe na machozi. Inaniuma sana. Siku zote usaliti hauumizi. Kinachoumiza ni kusalitiwa na mtu uliyemwamini sana. Kuna muda kwenye maisha ni lazima uache kubishana na watu hata kama upo sahihi, na uwaruhusu waendelee kuamini uongo wao. Na ndicho nilichokifanya mimi. Kwa kuwa mume wangu nilijaribu sana kumshawishi twende hospitali tukapime ili tukacheki afya zetu, alikuwa ananikwepa na alikuwa hataki kabisa kusikia kwamba eti mimi na yeye tunaenda kucheki afya zetu. Ni nani mwenye tatizo kati yetu, mimi au yeye? Lakini pia upande wa wazazi wangu na ndugu zangu waliendelea kunikandamiza kwamba mume wangu hana tatizo lolote, ila mimi Tabu ndio nina shida zangu kwa sababu nimelogwa. Basi mwisho wa siku ikabidi nikubaliane na upande wa wazazi wangu, kwa sababu waliniambia kwamba kama ikitokea nimeachana na Isaac, basi na mimi nihesabu kwamba si mtoto wao tena. Kwa hiyo hata ndugu zangu pia nao waliniambia kama wazazi wangu wakinikataa, basi na wao sio ndugu yao tena. Lakini pia naye Bernardo aliniambia kwamba yeye hawezi kumuoa mwanamke ambaye ameachika kutoka kwa mume wake. Kama niliamua kwenda kuolewa na mwanaume yule, basi yule ndio nilimuona bora zaidi kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo nikajikuta nimekaa katikati, sikujua ni wapi nikimbilie, sikujua ni nani ambaye nitamtulia mizigo yangu. Basi ikabidi tu nikubaliane na wazazi wangu. Basi siku moja nikampigia simu mama yangu, nikamwambia kwamba mama, nimekubali kwenda kwa sababu huku naona ndoa yangu iko hatarini. Isaac hataki kusikia chochote kile, anachotaka ni mtoto. Na ndani ya ile miezi 6 aliyonipatia imebaki miezi 3 tu. Sijui hata nafanyaje mama yangu. Mama akasema sasa, si nilikwambia mimi, ubishi tu, yakikufika shingoni ndo oh mama ndo unakumbuka kama una mama. Aya, kesho jiandae, saa 12 twende kwa huyo mtaalamu. Basi ikabidi nijiandae kwa ajili ya hiyo kesho ili twende kwa huyo mtaalamu ili nijue kwamba kama nimelogwa au la, kama vile mama alivyodai. Basi ilipofika usiku nikamwaga mume wangu kwamba nikamwambia nyumbani kuna shida ambayo imejitokeza na mama yangu ananihitaji sana mimi, kwa sababu kama unavyojua ndugu zangu wengine wana kiburi sana na mimi ndiye mtoto pekee ambaye nategemewa sana pale nyumbani. Isaac akaniambia sio kwamba wale wana kiburi, ni kwa sababu hawana pesa. Unasema unategemewa, unategemewa ni kwa ajili yangu. Unafikiri ungekuwa unategemewa kama ungekuwa una pesa? Nikamwambia sawa mume wangu, yote mema, lakini nilikuwa naomba tu ruhusa yako. Akaniambia sawa, haina shida, lakini hakikisha utawahi kurudi. Nikamwambia sawa, asante mume wangu. Basi hiyo kesho yake ilipofika, nikaenda nyumbani na mama moja kwa moja akanipeleka kwa huyo mtaalamu. Tulipofika, kitu cha kwanza kilichonishangaza kutoka kwa yule mtaalamu, kwa stori ambazo huwa anazisikiliza huko mtaani, wanasema kwamba mtaalamu wa kweli pale unapofika tu kabla hujaeleza shida zako, basi ni lazima mtaalamu atajua hata nusu ya shida zako. Lakini nilipofika pale, mtaalamu yule kila kitu alikuwa ananiuliza mpaka nikawa nashangaa. Yaani mbona kama nimeenda sehemu ambayo natakiwa kufanyiwa mahojiano. Nikamwambia mama, una hakika huyu ni mtaalamu? Akaniambia wewe, huyu kaka anawasaidia watu wengi sana, hususan wenye tatizo kama lako. Na huyu kaka ametokea huko mkoani Tabora. Nikamwambia sawa mama, tutayaona. Basi nikaingia tena katika chumba cha yule mtaalamu. Yule mtaalamu akaniambia, umesema jina lako unaitwa Tabu? Nikamwambia ndio. Akasema yani Tabu, umezungukwa na mengi sana katika maisha yako. Yaani ni tabu nyingi ambazo zimekuzunguka. Ni ndugu zako ambao wamekuroga kwa sababu wewe una maisha mazuri kuzidi wao. Nikamwambia oh, sawa, kwa hiyo unanisaidiaje? Akaniambia kuna kifungo kikubwa ambacho umefungwa, lakini kuna dawa moja ambayo unatakiwa upatiwe, lakini hiyo dawa unatakiwa upatiwe usiku wa manane. Sasa sijajua kwa upande wako kama utakuwa na huo muda. Nikamwambia usiku wa manane mtaalamu? Akaniambia ndio, na hiyo dawa haifanyiwi humu ndani, inabidi twende polini tukiwa wawili, mimi na wewe. Nikamwambia mbona unanitisha? Dawa gani hiyo? Akaniambia kuna dawa moja ambayo inaitwa dawa ya nyengo. Hiyo dawa inawasaidia wanawake wengi sana. Kama mume wako amekupa miezi 3, uwe umeshapata ujauzito, ndani ya mwezi mmoja tu tayari utaona mabadiliko katika mwili wako. Nikamwambia oh, sawa sawa, nimekuelewa. Nitaangalia namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo inatakiwa nije lini sasa hiyo usiku wa manane? Akaniambia hiyo dawa inatakiwa ifanyike kesho. Nikamwambia okay, sawa. Basi nikatoka nje kisha nikamweleza mama. Mama akasema oh, usijali. Najua mume wako yule anajifanya mtu msomi sana na ni mbishi kweli. Sasa sikiliza, Mimi nitajifanya naumwa na nimezidiwa, na wewe ndio mtu pekee ambaye uko karibu yangu. Na usiku nitajifanya nimezidiwa sana ili nipelekwe hospitali. Kwa hiyo usiku tutakuja kwa huyu mtaalamu. Nikamwambia, mama una hatari wewe. Hiyo mipango yote unaipanga wewe mwenyewe. Akaniambia, wewe unafikiri kwa nini watu hawanichezei chezei? Mimi ni maskini tu. Yaani ningekuwa tajiri kwa sababu huyu mganga amekula mbuzi zangu nyingi sana pamoja na kuku zangu nyingi sana. Lakini anafanya mambo yanakuwa yanaenda vizuri. Yaani sisi pale tunarogwa. Yaani hata hapa kipindi kile unataka kuolewa, nilikuja kwa huyu mtaalamu, akaniambia kuna mwanaume tajiri ambaye atakutafuta wewe. Na kweli baada ya miezi michache ukaja wewe. Nikamwambia sasa mama, kwa hiyo ulikuwa unapata pesa, unanunua mbuzi, unaleta kwa huyu mganga. Alafu sisi kule nyumbani tulikuwa tunakula matembele. Kweli mama? Akaniambia wewe, kwa hiyo asingekula mbuzi mganga, wewe unafikiri ungeolewa na huyo tajiri Isaac? Hebu acha kujadili hayo mambo mengine. Basi tukaelekea nyumbani. Tulipofika nyumbani, mama akamwelekeza baba kila kitu kilichotokea. Baba akasema, sawa sawa. Sasa na hiyo iwe siri yako. Usimwambie hata ndugu yako mmoja, kwa sababu hao ndugu zako nawajua na vimidomo kweli. Fanya kama alichokuambia mamako. Nikamwambia sawa. Basi nikachukua simu kisha nikampigia simu Isaac. Nikamwambia halo mume wangu. Akasema halo mke wangu, vipi unaendeleaje? Nikamwambia anaendelea vizuri. Akaniambia mama je? Nikamwambia mama kwa kweli haendelei vizuri. Yaani anaumwa na hapa nyumbani hakuna mtu ambaye anaweza kumwangalia. Akasema oh, pole. Hebu mpe simu, anaweza kuongea? Nikasema ndio anaweza, atajikaza tu kidogo. Huku nikiwa namwangalia mama. Mama akaonyesha ishara kwamba nimpe simu. Basi nikampa simu. Mama akapokea. Jamani, mamangu ni mwigizaji sana. Akasema, halo baba. Hi? Yani mama alibadilisha sauti hapo hapo. Isaac akasema, oh mama pole. Akakoa kidogo. Asante babangu, yani naumia sana babangu. Yani na hapa nyumbani wamenikimbia watoto wote na hapa ndo Tabu tu amekuja. Yani Isaac akasema, oh pole mama, pole pole. Tafadhali usiongee sana maneno. Basi mimi nitamruhusu mke wangu akuhudumia hadi pale ambapo utakuwa umepona. Sawa mamangu? Mama akasema sawa, asante sana. Asante. Asante sana, asante sana kijana wangu. Asante, Mungu akubariki. Basi Isaac akamwambia basi mpe simu mke wangu niongee naye. Basi baada ya mama kunipa simu, Isaac akaniambia, oh pole sana Tabu, inaonekana mama yuko katika hali mbaya. Basi mimi nitakutumia pesa ili umpeleke mama hospitali. Hakikisha unampeleka mama hospitali nzuri sana. Usimpeleke kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu nyinyi watu wanaelewa. Nimepata sana historia zenu. Mama yako ana hiyo sifa. Mwambie asiendekeza sana imani za kishirikina. Mpeleke hospitali. Nikamwambia sawa mume wangu, asante, nimekuelewa. Asante sana. Basi baada ya dakika chache mume wangu akanitumia shilingi 200,000. Nikamwambia mama, Isaac ametuma shilingi 200,000. Akasema wow, si umeona sasa? Mume si ndo huyo? Yaani kumwambia tu kidogo naumwa tayari katuma 200,000. Je, ningemwambia nimelazwa, si mamilioni angeshuka hapa. Wewe, yani huyu mtoto hatumuache na huyo mtoto ni lazima umpate. Yaani kama usipompata kwa mganga, nitakutafutia hata mwanaume. Nikamwambia mama, jamani, kwani mimi ndio kitega uchumi? Hebu nipumzisheni basi. Akasema we, unataka tumwache mwanaume tajiri kama huyu? Yaani hapa tunamng'ang'ania mwanzo mwisho. Chezea sisi wewe. Basi ilipofika usiku, tukamwita mtu wa bodaboda ambaye tulikuwa tumeshampanga tangu mchana, akatupeleka huko kwa mganga wa kienyeji. Na tulipofika kama kawaida, mganga akaniambia kwamba huko polini sitakiwi kwenda na nguo nyingine nyingi zaidi ya kujifunga tu kanga moja. Nilishangaa sana kwa sababu mganga yule alikuwa ni mwanaume, japo alikuwa na umri mdogo, alikuwa na umri kama miaka 35 hivi. Yeye alikuwa ni mdogo kwa mume wangu. Lakini nawezaje kwenda polini na mwanaume mwingine tena nikiwa nimefunga kanga moja? Yule mganga akaniambia muda ndo huu na ndo unapita. Ikishafika saa 9 kazi haifanyiki. Kama hutaki acha. Nikamwambia hapana, nataka. Ni kwa sababu nikifikiria nyumbani moto unawaka kwa mume wangu. Mume wangu anataka mtoto. Na wazazi wangu nyumbani wanasema hawatanipokea kama nisipopata mtoto. Basi ikabidi nikubali. Nikachukua kanga yangu nikajifunga. Tukachukua na baadhi ya dawa ambazo mganga alisema natakiwa kuwa nazo. Basi tulipofika polini, mganga akanipaka dawa zile mwilini, kisha akaniambia nioge. Nikaoga kama mganga alivyoniambia. Kilichofuata akaniambia kuna kanga nyingine zaidi ya hiyo uliyoivaa ulikuwa umeibeba. Nikamwambia hapana, mimi hapa nilikuwa na kanga moja tu. Akasema sasa tutafanyaje? Kwa sababu hii dawa huwa tunaifanyia polini ni kwa sababu yani mimi na wewe Tukutane kimwili. Nikamwambia mganga, unasemaje? Yaani mimi na wewe tukutane kimwili? Ni dawa gani hiyo? Mbona hata mahospitalini hakujai kuwa na dawa kama hiyo? Akaniambia, oh binti, umeshasema ni hospitalini na sio hapa, hapa ni kwa mganga wa kienyeji. Kama hutaki basi nenda ukaachike na ndoa yako. Unafikiri mimi nina shida? Na kuleta ili nikufanyie dawa, afu unajifanya wewe ndio una akili timamu. Kwa hiyo wewe ndio una akili kuzidi mimi. Kama mlikuwa mna akili mlikuja kufanya nini huko? Kama hutaki, acha nenda. Mume wako akaoe mwanamke mwingine. Nikasema, lakini mganga, kwa nini unanifanyia hivi? Ujue hiyo ni kesi ya ubakaji, hapo unanibaka. Mimi nitakuamini vipi wewe? Yaani mbali tu na kufanya hiyo dawa, kuna magonjwa mengi ya zinaa. Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Akaniambia kama uwezi, basi oga dawa zangu zitoke, wewe nenda kaendelee na maisha yako. Wakati natoka nikamkuta mama akiwa ananisubiri. Mama akaniambia, ehe, vipi Tabu? Dawa imeshakamilika? Nikamwambia mama, hakuna cha dawa wala nini. Huyu mganga ni tapeli. Akaniambia tapeli? Tapeli gani? Eti ananiambia mimi na yeye tukutane kimwili. Eti dawa iko katika mwili wake. Kweli mama? Hapana, kwa kweli huyu sio mganga. Huyu ni tapeli. Mama akasema wewe mtoto ni mjinga kweli. Sasa unafikiri hizi dawa wanazofanya usiku wa manane ni zipi? Au ulikuwa unataka akudanganye, si ndio? Nikamwambia mama, dawa gani hizi mama? Kila siku tunasikia katika vyombo vya habari waganga kama hawa ni waganga matapeli. Hakuna dawa za hivi. Hata kama mama kuna dawa za mitishamba, lakini sio za hivi. Mbona kuna dawa za kunywa? Hamna dawa za kunywa kweli za kunifanya mimi nipate ujauzito. Mama akaniambia wewe, hii ndio dawa ya haraka. Hebu nenda kamsikilize mganga bwana. Umekuwa mganga wewe. Ungekuwa mganga si ungejiganga wewe mwenyewe. Nikamwambia sawa mama, inaonekana nyie mmepanga kunimaliza. Kwa kuwa sina kimbilio, nitaenda kufanya kile ambacho mmetaka nifanye. Basi ikabidi nirudi. Wakati narudi nikamwona mganga akiwa anakusanya makorokoro yake. Nikamwambia mganga, samani, nimebadili maamuzi. Akaniambia umebadili maamuzi na mimi pia nimebadili maamuzi. Siwezi kukuhudumia wewe kwa sababu kuna watu wengine wananisubiri. Mida yao ni saa 9 kufanyiwa dawa. Nikamwambia samani mganga, ni kipi ambacho nitakifanya ili urudishe akili yako nyuma? Akaniambia unatakiwa unipe shilingi 100,000 hapa ndio nifanye kazi yangu kwa sababu umenicheleweshea muda wangu. Nikamwambia okay, hiyo 100,000 si kitu kwangu, nitakupa mganga. Akaniambia okay sawa, hiyo hela iko wapi? Nikamwambia anao mama. Mganga akaniambia basi tukimaliza kazi hapa utamwambia mamako anipe hiyo hela kabla hamjafika nyumbani kwa sababu mizimu tayari imeshakasirika. Nikamwambia sawa. Akasema ona sasa wanaipa kazi nyingine sasa kwanza kuita mizimu mingine. Basi akaanza kupiga kelele huku akiimba nyimbo zake. Zilikuwa ni kama nyimbo za Kinyamwezi hivi. Nikamuuliza mganga, kwani hii dawa inaitwaje? Akasema hii inaitwa dawa ya nyengo. Ukifika Unyamwezini au ukimuuliza mtu wa Kinyamwezi atakwambia nini maana ya dawa ya nyengo. Nikamwambia sawa. Basi usiku ule mimi na mganga wa kienyeji tulikutana kimwili. Na nilifanya haya yote ni kwa sababu ya kuitetea ndoa yangu. Na baada ya kumaliza tukarudi nyumbani na kisha tukampa shilingi 100,000 kwa ajili ya usumbufu. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima Yangu. Haya, Tabu amepatiwa dawa ya nyengo na mtaalamu wa tiba asilia alivyojiita yeye. Ni kipi ambacho kitafuata baada ya hapo? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Hatima Yangu.